Ni kweli kama ambavyo unasema umelisikia, ni sahihi, umelisikia limetokea. Aha, tukio limetokea jana tarehe 20, limetokea tarehe 23 alfajiri, tuseme kuamkia alfajiri ya leo saa 12 huko maeneo ya majengo ya zamani huko Rubaga huko. Na huyo kijana unayemtaja huyo wa mzee Rutonja huyo ni sahihi, alienda kwenye nyumba ya mpenzi wake, sijui anaitwa Joyce, anafahamika kwa jina moja, anaitwa Joyce huyo mwanamke. Kutana na huyo mwanamke yuko na mwanaume mwingine ambaye wewe ndio unamsema ni mwanajeshi huyo. Kwa maelezo awali wakamshambulia huyo mwanamke na huyo mwanajeshi wakamshambulia huyo mtoto wa Rutonja. Majeruhiwa ni eneo ya kichwani, na kwa haraka haraka inasemekana amevunjwa mguu mmoja. Sasa sijui ni wa kulia sijui ni wa kushoto, tunaenda kufuatilia sababu nishakwambia amepelekwa Bugando na babake. Na mwanajeshi jina lake bado haijafahamika, yani haijafahamika kwa maana ya kwamba baada ya tukio hilo wote wamekimbia na huyo mpenzi wake. Jitihada za kumtafuta zinafanyika na mwanajeshi hawezi kukimbia, of course. Hawezi kukimbia akaacha kazi. Kwa hiyo jitihada zinafanyika, wapo ambao tayari wanamfahamu kwa sura, basi kesho jitihada za kumfuata huko kwenye makambi yao zitafanyika. Kwa matukio kama haya ambayo yanahusiana na mapenzi, mimi niendelee kuwasihi watu, hata kama ndio unamkuta mpenzi wako na mwanaume mwingine, ni swala ambalo sio lazima ugomvi uzuke. Ustaarabu unatakiwa uwepo, watu waache kujichukulia sheria mikononi, kuwajeruhi wenzao kisa cha wivu wa mapenzi. Ni mambo ambayo yanazungumzika na ni